Ya Citizen.
Na bado tukisalia kwenye masala hayo ya maandamano, ni kwamba jamaa waliopoteza wapendwa wao katika maandamano dhidi ya serikali sasa wanadai haki, huku wakiwarai polisi kukoma kutumia nguvu kupita kiasi wakiwakabili waandamanaji. Hii ni baada ya watu 14 kuripotiwa kuuawa wakati wa maandamano ya wiki iliyopita na wengine kupata majeraha ya risasi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, familia zilizoathirika sasa zimesalia katika njia panda zikililia haki kuhusiana na mauaji ya wapendwa wao.
Katika makafani ya Jaramogi Oginga Odinga, kaunti ya Kisumu, Mark Okello anasubiri upasuaji wa mwili wa mwanawe. Fanuel Ochieng mwenye umri wa miaka 18 aliaga dunia Jumatano wiki iliyopita baada ya kupigwa risasi kifuani. Familia hii ikidai kuwa Fanuel alikuwa akitoka kwa shangazie alipokumbana na mauti yake.
Alikuwa mtoto mwenye alimaliza shule form 4 last year. Na huyu kijana yangu alikuwa kijana yangu polite, hakukuwa na maneno nyingi. Sasa mimi naomba tu serikali waone venye wanaweza kunisaidia.
Katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, jamaa na marafiki wa Alex Mutinda wamekongamana nyumbani kwao. Alex mwenye umri wa miaka 23 aliaga dunia kwa mtutu wa bunduki. Alex aliondoka nyumbani mapema Jumatano kuelekea kazini, ila hawakujua ingekuwa mara ya mwisho kumuona jamaa yao akiwa hai, kwani kijana huyo alipigwa risasi kichwani alipokuwa akielekea nyumbani.
Kupiga simu akashikwa na mtu mwingine, kamwambia kijana yenu ameumia, ako hapa chini. Kuniambia, nikamwambia nimeongea na yeye saa hii, akaniambia amefika Mlolongo, sijui imekuwa aje. Akaniambia saa hii ako hapa chini, ako hapa hawezi ongea.
Hakuwa anapenda siasa, hata akitembea, hata akija huko nyumbani akiwa na likizo kidogo, hakuwa anatembea makutano ya siasa. Alikuwa tu anapenda kusoma na kusaidia wazazi hapa nyumbani kidogo, kama ako na siku 3 likizo, na tusaidia kupalia mahindi hapa.
Familia za waathiriwa sasa zikitoa wito kwa asasi husika kuhakikisha haki kwa wapendwa wao.
What we can demand for, si hata kurequest, we are demanding justice for Fanuel. Alikuwa kijana innocent. Hakuna haja serikali watumie extrajudicial. Mnatumia bullet, live bullet my friend, kwa mwanadamu. My friend, in a heart.
Huku pande zote mbili zikiendelea kukinzana, familia zilizopoteza wapendwa wao sasa inaitaka serikali na upinzani kufanya mazungumzo ili kuepuka maafa zaidi na uharibifu wa mali. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.